Pamoja na kusikia, pamoja na kuona watu waliopitia kwenye ndoa za mitala, ilikuwaje mpaka ukapata msukumo ukasema yes, nitaolewa, acha niolewe mke wa pili?
Kwanza kabisa ni the way nilivyokuwa nikiishi na mwanaume mwenyewe. Nilimwangalia ni mtu wa design gani, kwamba tupo kwenye mahusiano lakini tulikuwa tuna uwezo wa kusikilizana na hakujawahi kutokea tofauti aina yoyote. Japokuwa ndio ilikuwa iko hivyo, lakini hakuwahi kunionyesha kwamba huyu niliokuwa naye labda ni kigezo, ni kwamba tatizo. Unajua kuna mwingine utakapojua kwamba yupo kwenye mahusiano anakucommand sasa, kwamba unakuwa kwamba una limit za vitu fulani, lakini kwangu mimi nilijiwekea mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe kwanza nilianza kujipanga mimi mwenyewe. Sipigi simu mpaka yeye atakapoanza kunipigia mimi simu. Na akiondoka hata niwe na tatizo gani, kwamba tumemalizana kwamba bye bye, usiku mwema, usiku mwema. Hata niwe na tatizo gani, sipigi tena simu mpaka yeye atakaponipigia mimi simu.
Kwa sababu ya kuheshimu.
Kwa hiyo
Kwa kipindi hiki ambacho mmeoana,
Kuheshimu.
no.
Kipindi kile.
Kabla.
kabla, okay.
Sasa kwa mwizi.
Kwa hiyo mimi nilianza kujijengea mazingira mwenyewe kabla ya kutengenezewa mazingira na mwanaume. Kwa sababu tayari nishajua kuna kitu gani. Kwa hiyo siwezi kuanza kusema kwamba nijivae, nijibebeshe sasa mzigo ambao sio kwa wangu. Unanielewa sijui? Kwa hiyo nafikiri hiyo ndo ilisababisha mpaka kuniona mimi sahihi kwa upande wake.
Kopa limejaa. Njiwa, peleka salamu.
Njiwa peleka salamu, oh, kwa yule wangu muhibu.